Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, tuko hapa eneo la Tangibovu, Mbezi jijini Dar es Salaam, na tumekuja hapa kukutana na familia ya Mpangala ambayo familia hii inalalamika kuhusiana na eneo lao ambalo la muda mrefu na mgogoro ambao upo mpaka sasa hivi umedumu ndani ya miaka 34, wakiwa wanadai haki yao sehemu ambayo ni ya soko ambayo mpaka tunavyozungumza hivi sasa bado wanailipia ardhi, lakini kuna mtu ametokea ambaye yeye anataka kuchukua eneo lile tena kwa kuvunja na kuweza kuwapa ya angalizo kwamba wakati wowote wanaweza wakatokea kuvunja. Wakati huo wao wanamiliki eneo hili sasa hivi ni miaka mingi, na kama nilivyosema mgogoro una miaka 34 sasa, na wao bado wanaendelea kulipa ardhi. Kwa hiyo nipo na familia nzima hapa, nipo na mzee Mpangala pamoja na mama Mpangala. Wao wataenda kuzungumzia kidogo ili wakitaka au wakiomba serikali au ardhi na wahusika waweze kusimamia kwenye swala lao ambalo limedumu muda mrefu, na tangu wakiwa wasichana mpaka wamefika umri wa utu uzima bado wanalipigania eneo lao. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Simon Ezekiel. Twende tukazungumze na mama na kisha tutamalizia kwa wahusika wengine.
Mimi ni Mama Edith Esther Mpangala. Hili eneo 562 na 564 tulinunua mwaka 1988. Mwaka 1900 na tulikuwa tunanunua, huyu aliyetuuzia tulienda mpaka manispaa tukalipia kila kitu. 1989 tukapewa ofa kwa na right occupancy ya miaka 33. Kalipia vyote. Ya kila kitu kalipia. Na mpaka sasa tumeendelea kulipia mpaka mwaka huu tumelipia hii ya mwisho. Lakini mgogoro ulianza mwaka kwa tulianzia na mgogoro kwenye kiwanja 564 kwa Mama Change. Alianza kuingilia kidogo kidogo. Kwa anaingia kidogo kidogo, of course wajumbe alikuwa na mbona waliotuonyesha mipaka yote. Mbona unaingilia kitu ambacho sio chako? Lakini akasema asi anajua mipaka yake. Basi kwa mgogoro kaendelea kuzidi, tukienda wizarani, maana tukaona wizara wamebadilisha tena mambo, wanasema hiyo sio kiwanja, sio chetu tena. 564 sisi hatuna, wakasema kimekuwa revoked. Hatukuwahi kupewa taarifa hata siku moja, hata barua moja hatukuwahi kuona kwa tumekuwa revoked. Serikali inaweza kanyang'anya kitu bila kuwaambia wenyewe ambao mnakilipia.
Kwa hiyo hicho kiwanja mkakiacha kukilipia sasa baada ya kuambiwa kwamba
Tumelipia mpaka leo kwa sababu bado kinasoma jina, tumeendelea kuilipia yote, tunalipia vyote viwili. Tumekuwa tukilipia vyote, tunalipia viwili mpaka sasa, mpaka sasa bado tunalipia hiki mwisho ni
kwa hiyo bado vinasoma jina lenu na bado mnalipia. Na wakati mnapoenda kulipia sasa huko ardhi hawasemi chochote, kwa sababu kama mtu mwingine kaja akasema eneo la kwake na nyinyi mkija mnalipia, yeye labda analipia wapi?
sijajua, ila kuwa tunalipia kwa sababu tulishaona wakati mgogoro unaendelea, tulishawahi kuwaona maofisa wa ardhi walikuja wakatembelea hapa mahali wakasema mbona kiwanja kina, kwa mfano kama hii barua hii, kama hii barua imetoka kwa Rehema, alikuja afisa ardhi alikuja akatembelea, mama ishakuja kama mara mbili. Mfano hii hapa imeandikwa viwanja hivi, aliandika 562 na
Wanasema viwanja 562 na 568 Kitalu C Mbezi jijini Dar es Salaam. Hapa wanasema tafadhali rejea barua yako yenye kumbukumbu namba Tempo LD 1957 na tarehe wakaitaja hapo, ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa kwanza 2007, iliyohitaji historia ya kiwanja hiyo 562 na barua yenye kumbukumbu. Kwa hiyo hapa ina maana ilikuwa inaelezea historia ya hiyo kuhusiana na viwanja vyenu.
Lakini pia ali hadithi yote historia ya kiwanja, na ikaonekana kuwa hii kiwanja amepewa Patricia Mpangala.
Ambayo ni mtoto wako.
Yes, amepewa Patricia Mpangala kiuhalali kabisa. Lakini ndio hivyo imeendelea, kaendelea tu, lakini kuleta shida kwa sababu kulalamika. Na kamishna anaelewa, akasema kweli hatuelewi huyo kwanza, huyo mwanzo kwanza alipata kwanza, hatuelewi amepataje kiwanja, mbona hatuna records. Kwa hiyo tukifanyia rectification, ndio tukawa tunangojea rectification.
Mpaka sasa. Lakini hakuna kinachoendelea. Ukienda tutapigwa tu, ngojea kwanza, ngojea kwanza, ngojea kwanza.
Sasa hapo ukimchanganya kakaangu samani, ukimchanganya maana tuna rekodi. Ukimchanganya kila kitu kinaenda toto.
Basi tumeendelea kufuatilia mwaka hadi mwaka mpaka barua ni nyingi kwa hivi. Tuna daftari kubwa tumeandika barua ya malalamiko mara chungu nzima. Kila mwaka au kila baada ya miezi miwili. Lakini tukaendelea kupiga dana dana hivi, subiri subiri hadi mpaka tulipomuona, kuna wakati tulimuona katibu mkuu mmoja akaangalia, baada akasema halionekani for more than 10 years halionekani. Lakini alivyokuja katibu mkuu akasema haiwezekaniki, mpaka akatamka mwenyewe akasema mna haki tawi la ardhi, mambo anayofanya sio mazuri, sababu yote yanaonekana legally ni ya kwenu, ya Patricia Mpangala, kwa nini inakuwa hivi? Basi sasa baada ya hapo akasema hata faili mwisho akalifikia. Baadaye alivyokuja kuwa aggressive katibu mkuu, faili yakaonekana, likaonekana. Ndio hapo, yes, ehe.
Baada ya miaka 10 kutoonekana.
Hata kuna wakati fulani tumeenda mahakamani waliosema imekuwa revoked. Mimi nikasema mbona hatukuwahi kupata revocation letter? Akaja CEO yao mmoja akasema revocation letter ipo, akaonyesha hivyo. Nikamwambia si mbona hatujawahi kupata? Alafu nikaangalia nikasema mbona haina hata muhuri wa nani alirevoke hicho kiwanja? Akasema sheria sio lazima kuwe na muhuri na sio lazima kuwe na signature. That's what he said. Nilichoongea. Mimi nikashangaa. Revocation kweli serikali inakuwa haina muhuri, hamna hata rais, signature ya rais, ndio alivyotamka. Kwa hapa kuna mambo kwetu.
Na kwa ndani ya miaka 34 inamaanisha kwamba bado mlikuwa mna nguvu na mlikuwa vijana, bado mnapigania hilo eneo mpaka leo.
Ndio. Ndio.
Na hata huyo mtu mwenyewe mpaka sasa hivi ambaye anapigania yupo mpaka sasa hivi.
Yupo.
Kitu ambacho unakuta family inahangaika ndani ya miaka 34 kupigania haki yao, lakini wakati huo bado mnaendelea kulipa ile kulipa ardhi.
Endelea kulipa.
Mimi natamani Mama Mpangala uzungumze hasa na wahusika ambao wana mamlaka ya kuweza kusimamia hili jambo, kwa sababu kipindi chote mnahangaika kufuatilia hiki kitu na hakijaisha mpaka leo.
Ninaomba, sababu imefika mahali mbali sana, mpaka hii barua imetoka kwa ofisi ya rais, barua ambayo imetoka kwenye ofisi ya rais kwenda kwa katibu mkuu, bado tunaona ni kimya.
Kwa hiyo barua imetoka kwa ofisi ya Rais.
Ofisi ya rais baada ya kulalamika sana, tuliamua kufuata Dodoma.
Hii imekuja ni ilikuwa ni Februari 3 mwaka huu. Kwa hiyo bado mnasubiri majibu.
Bado tunasubiri majibu.
Natamani uzungumze, lakini kwa sababu imetoka kwa ofisi ya Rais, naamini kabisa hata Mama Samia wameiona au wasaidizi wake wameiona na wameona malalamiko yenu yana mantiki, kwa sababu ni watu ambao mnafuata taratibu na sheria za kuhusiana na hiki kiwanja. Labda ungezungumza nao mama.
Tungeomba rais, kwa sababu ndio mwenye mamlaka kuu na naamini ni msikivu sana. Ni wanawake waombolezaji, nampenda mama, namheshimu, naomba sana atusaidie kuingia hilo swala, kwa sababu ni la miaka mingi sana, mingi sana imepita, inaleta stress kwa atusaidie, kama ni revocation, kama hiyo wanasema inakuwa rectification, atusaidie, sababu katibu mkuu anajua, assistant mkuu anajua, na nafikiri na waziri anajua, wote wanajua, lakini sijajua kitu gani ambacho inawezekana kuna kitu ambacho kinawafanya washindwe kwa maamuzi. Tunaamini rais kwa sababu ndio mkuu wa nchi, ndio mwenye mamlaka zaidi, labda atawatoa huko, labda kuna wasiwasi fulani ambao hawaelewi fanyeje, kwa sababu ukisoma barua nyingi ni contradiction nyingi, walijichanganya, hata waliokuwa wamenyang'anya wamejichanganya sana. Wanaweza kumwandika mfano ikiwa aliyetuuzia ni Abisai, wanampelekea barua mtu ambaye sio, wakati wametunyang'anya sisi. Contradiction
Kwa ni mwingiliano ambao haueleweki.
mwingi ambao haeleweki. Mimi mwenyewe Mama Mpangala nimetumika sana kidogo sana, nimepigana vita vya IDD Amin mwaka 1978 na 79. Hata American Embassy ilivyokuwa bombed, mimi ndio wa kwanza kuingia mle ndani kwa sababu Marekani. Hiyo utaifa na upenda kwa citizenship, taifa ni mzuri, kupenda nchi yako. Kwa hiyo mambo ya uonevu, hata mimi mwenyewe, yani hata mtu mwingine ukionewa sipendi.
Naomba Samia, yani professional, mimi nurse nienda vita kwa ajili ya
Mimi ni Dr. John Mpangala, daktari bingwa upande wa watoto. Tumekuwa na hii shida ya kiwanja tangu Novemba 1900 mpaka leo. Siku za mwanzo wakati tunakwenda mahakamani, tunaitwa mahakamani kwa sababu Limo ndio alikuwa amesema tumetrespass kwenye kiwanja chake ambacho ni chetu cha 564. Sisi tunakwenda mahakamani, yeye hajaonekana hata mara moja. Mpaka tumekwenda hata High Court alikuwa haonekani hata kidogo. Kwa hiyo hata mimi akisimama pale useme nimtambue sasa hivi nitashindwa. Sasa nilimwona mara moja tu wakati kulikuwa mahakama ndogo karibu ya kanisa Katoliki St. Joseph. Kulikuwa na mahakama pale ya tume ya jiji. Nilimwona tu mara moja kwa muda mfupi. Kwa sasa hizi siwezi kutambua. Alikuwa amenisumbua kwa sababu mbili. Moja, nilikuwa naitwa kila dakika kuja kutoa vijana wangu wakati wanasafisha, wanaleta usafi kwenye kiwanja 564. Mimi naitwa kwa sababu wanasema kijana wako anaingilia kwenye kiwanja cha watu. Kwa hiyo nilikuwa naacha kazi kila wakati kwenda kuja kumtoa polisi na kumrudisha nyumbani. Maana yeye alikuwa anatuma tu. Yeye alikuwa mkuu upande wa sheria tume ya jiji. Kwa hiyo alikuwa anatuma tu basi police station pale nani Kawe, wanakuja kuchukua yeyote atakayekukuta kwenye 564. Sasa muda mwingi alikuwa ni kijana wetu na mfanyakazi wetu, zaidi ya mara tatu alishika. Sasa na mimi kila wakati nilikuwa napiga simu mwisho nikaulizwa na manager, wewe hapa umekuja kushughulikia kesi ama umekuja kufanya kazi? Kwa sababu muda mwingi unasema jamani, samahani, pengine nilikuwa kwenye round, unaambiwa unahitaji kwa polisi Kawe, unakuja Kawe saa ngapi? Saa 5, unarudi kule saa 8. Ilikuwa imeni disturb sana miaka zaidi ya 10 wakati niko sijastaafu, niko Aga Khan. Ningeomba sana msaada toka kwa rais wetu, kwa sababu najua yeye kama kitu ni kweli cha haki umepata, hawezi kufumbia macho hata kidogo, lazima ata act na kweli naamini kwamba akisikia vile ataweza kutupa umiliki wa viwanja 562.
Haya baba, basi pole sana na pole sana kwa kuhangaika kwa ndani ya miaka hiyo yote 34 ukitafuta haki yako. Pole sana. Ukizingatia pia wewe ni dokta mkubwa sana ambaye pia umesaidia watu wengi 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 wengi. Kwa hiyo hata tabu ambazo unazoteseka sasa hivi basi singeweza kuwa zako, badala yake umestaafu, ungestaafu vizuri, basi kama ambacho umekichuma ukikae na kukila juani. Pole sana.
Mimi naitwa Adrian Marando, ni jirani na hawa ni kama walezi wangu kwa sababu nimekuwa na watoto wao. Nimesoma sheria mwaka 2023 kuna barua ilikuja, rafiki yangu Peter akanieleza kwamba kuna changamoto, mtoto wa mama na baba wakanieleza kuna changamoto. Nikamwambia naomba hizo karatasi nizipitie. Nikawapa maoni kwamba hili swala tuende administrative kwa sababu kuna mkanganyiko mwaka 1998 barua ambayo inamlenga Abisai wakati Patricia ameshamilikishwa. Akajitokeza bwana mmoja anaitwa Vincent Kitubio Limo akisema kwamba hili eneo ni lake na eti hati kapata 2002 wakati bado umiliki uko kwa Patricia, na amekuwa akilipia toka mwaka 1989 mpaka tunavyozungumza leo bado analipia ardhi.
Bado analipia.
Tumeenda wizarani, tumekutana na Kamishna Kiando, akaja hapa mwaka jana, akaona mpaka yeye mwenyewe akashtuka, akasema hivi kweli mnanyang'anywaje hichi kiwanja? Mama na baba wakidhani kwamba hii kitu itakuwepo resolved. Mimi nikasafiri, nimerudi, nikalikuta bado swala liko vile vile. Nikamwomba mama twende Dodoma kwa kamishna mkuu ambaye ni Mr. Matthew. Alikuwa kamishna Dar es Salaam, ndo akaja akawa kamishna mkuu wa ardhi Tanzania. Naye akasema hili analifahamu, akatoa Mwongozo kwa kamishna Dar es Salaam Kyando na bwana Chibanda afisa ardhi walifuatilie liwe resolve. Mwisho wa siku tena tukidhani wizara itatekeleza maelekezo ya kamishna mkuu pia hapa Dar es Salaam, hamna kilichoendelea. Tukaweka caveat ambako Lyimo alikuja akawarasa hawa wazazi kuwapeleka mpaka serikali ya mtaa, na mjumbe wetu ambaye sasa si mjumbe kwa ajili ya ubadhilifu maeneo yetu, jina lake limenitoka kidogo, nitamkumbuka, ni jirani yuko hapa, ndiye alikuwa anachochea hili jambo. Kaenda mpaka serikali ya mtaa, wakaja hapa tukalijadili. Lyimo alijitokeza wakati huo tu, hakuonekana tena mpaka ilivyotokea kwamba tunasikia Asenga anauziwa. Asenga ni jirani na eneo la mgogoro, ndio mwenye Brightstone Hall.
Ambao kule kote ilikuwa ni eneo la Mzee Mpangala.
Hapana, barabara inatenga, yeye yuko upande wa juu,
Barabara inatenga, sawa sawa. Sawa.
baba na mama wako upande wa chini. Baada ya hapo muda umeenda, wanasema Asenga ana hati. Mimi personally, yule ni Morombo mwenzangu, mimi personally nilimfuata hapo, tukampa taarifa, tukamwambia hichi kiwanja kina mgogoro toka 99
Mpaka leo.
mpaka leo na hakijawa resolved. Huyo Lyimo anayeclaim ni chake, kama ni mali yake kwa taratibu za kisheria, kama amepewa na mahakama, alitakiwa afanye execution ya hiyo judgment, lakini hajafanya, bali anatafuta mtu amuuzie, amwachie ugomvi, na ndo hicho kilichofanyika. Ni kweli kabisa. Nimerudi juzi Jumatatu wiki hii, nikakuta Jumapili asubuhi, Jumatatu wakaja watu ambako muda wa serikali haujafika, saa 11 hawajapita serikali ya mtaa, hawajaja hata na polisi kwamba kuna kitu kama hichi kinafahamika kinafanyika, ili kwamba hata watu wananchi wa majirani tusihamaki. Wamekuja watu wameanza kuharasi na kuvunja vitu vya watu. Baada ya kuvunja, wakataka kwanza, walitaka kumpiga mama watu au mabouncer waliokuja wa Asenga, walikuwa wampige mama watu. Tunashukuru vijana walikuwepo hapo sokoni wachache, walimkinga mama. Hili swala likapelekwa kituo cha polisi Goba. Mimi na mama tukatoka, tulienda Goba. Afande anayesimamia hili swala anaitwa Teddy, akatueleza bado tuko kwenye investigation, tutakuja hapo. Tunashukuru Mungu ushirikiano waliotoa, lakini kinachosikitisha mpaka sasa, Lyimo ameenda baraza la ardhi ili afanye execution. Lyimo yeye ndo mwenye award ya judgment. Asenga anakuja kubomoa. Sasa tunashindwa kuelewa anayefanya execution ni Asenga ni Lyimo. Na ukiangalia mwandishi, hii barua iko wazi, na kwa nyadhifa aliyokuwepo nayo bwana Vincent Kitubio Lyimo alifanya ujanja 2018. Hata ukienda ardhi leo ukamwona Registrar of Titles, walibadilisha kesi ikiwa mahakamani kutoka kwa Vincent Kitubio Lyimo kwenda kwa Emmanuel Kitubio Lyimo. Sasa tunashindwa kuelewa wizara iliwezaje kubadili wakati shauri lipo mahakamani.
Nafikiri hata ndugu mtazamaji atakuwa ameelewa kwa ili sakata linavyoendelea. Na hapa kikubwa familia inahitaji haki yao, tena haki ya miaka mingi wanaitafuta ndani ya miaka 34 ni miaka mingi.
Kweli?
Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sababu wamesikia taratibu, barua zipo na kila kitu kipo, na uzuri au baba na mama wanafanya mikakati wanafanya taratibu zote za kulipa ardhi tangu wametoka miaka hiyo, toka maana hapa wana vielelezo, wana udhibitisho ya kununua, wana udhibitisho ya risiti ambazo wanazolipa.
Ndio. Toka miaka hiyo.
Kwa hiyo nahisi ni jambo ambalo serikali au waziri wa ardhi na watu wengine ambao wanahusika moja kwa moja kwenye swala hili kulifuatilia na watu wapate haki zao, kwa sababu hicho ndio kitu cha muhimu, kwa sababu wazee wamepambana na wametumia nguvu zao nyingi, nguvu kazi, kupigana, na hata basi walichokipata basi kiende kwa watoto wao, na bado
Changamoto.
kinakuwa na changamoto. Mimi nafikiri kwenye hili, kwa sababu vielelezo vipo, kila kitu kipo, ardhi hamna kitu ambacho kinaficha kinaonekana, basi serikali iangalie upya swala hili la familia ya Mpangala, kwa sababu kama ni tatizo basi wanapitia matatizo makubwa, kwa sababu wenyewe kwa watu wazima, na ufuatiliaji tena ule ambapo walianza kufuatilia nguvu inapungua, kwa sababu sidhani kama kila siku mtu atakuwa anaweza kwenda wizarani, kwenda huku kwenda huku. Mimi ningeomba serikali basi ifuatilie na iweze kutenda haki ipasavyo kwa watu ambao wamiliki halali, na kwa sababu vithibitisho viko, inakuwa ni rahisi sana kuweza kutambua nani ni nani au nani ambaye anastahili kumiliki hilo eneo.
Ile sakata naifahamu, lakini sasa na mimi huku nipo na mkuu wa wilaya tuna nani dampo sasa na juhudi sasa hivi. Naifahamu maana na huku tulikuwa tuna bonge wa gloves tuko nayo huku kwenye dampo huko. Kwa hiyo tulikuwa tupo huko sasa hivi. Tumekuwa tunasimamia dampo na watu wa NEMC.
Aha.
Labda nifike baadaye kidogo.